Tuache sifa kwenye kuchapa. Unakuta mwalimu anapiga anapiga kama anapiga na anagonga ngoma. Yaani mtoto wa mwenzako unamwona kama ni ngoma. Kuna namna ya kuchapa kama mwalimu, kuna zile fimbo za idadi unatakiwa kupiga kama mwalimu, lakini usizidishe. Na unakuta huyu mwalimu ameokoka, ni mwalimu anafundisha kanisani, ni mzee wa kanisa au ni kiongozi wa kanisa anafundisha. Alafu yani unakuwa na roho za ajabu. Roho za ajabu kabisa. Unapiga mtoto unamuumiza. Eti kwa ajili amefeli tu, amekosa somo moja, amefeli nini? My friend, usifanye hiki kitu. Kuna idadi ambazo za kuchapa. Ukiona una hasira nyingi, basi mtoto mpe tu adhabu ya kawaida afanye. Lakini sio kupiga mtoto wako mpaka kumuumiza. Wewe uone unaletea hasara wazazi, muda mwingine wanapata shida, sasa waanze kumtibu tena. Wamekuamini wewe mwalimu, wewe ndo wa kumlea mwanafunzi. Sasa unapiga sifa za nini? Sifa za nini? Miili yetu ni hekalu la Bwana. Tuwe tuna hekima kwa Mungu. Kama tunavyokuwa na hekima kanisani, ukuta mwalimu kweli anaimba kwaya, anaongoza kanisa, ni nini kweli kabisa. Lakini tunatumia sifa kushindana kwenye kuchapa, haipendezi kwa kweli. 2026 tubadilike. Sure, mimi nitagonga ukweli, ukweli ndio utakuwa kuweka huru. Kwa hiyo tubadilike. That is the message.